Sifa. Haleluya. Habari ya uzima. Aya, karibu nyumbani kwa Bwana kila mmoja. Haleluya. Mwambie kama ulivyoweza kufika wiki ya kwanza ya Disemba, utafika wiki ya kwanza ya mwaka ujao katika jina la Yesu. Sema natabiri afya, natabiri uzima, natabiri uhai juu yako katika jina la Yesu. Sasa unamgusa unamwambia sasa wewe ni nabii wa Bwana, una neno la Bwana ndani yako. Si mnakumbuka wakati ule Yehoshafati alipokuwa anataka nabii katika Israeli na kuwa na nabii anayejulikana maarufu? Maandiko yanasema wakasema hatuna nabii, ila kuna kijana mmoja alikuwa anamwekea maji nani? Elia, anaitwa Elisha, alikuwa anamnawisha mikono nani? Elia alikuwa naye kila mahali, yupo naye. Akasema bila shaka neno la Bwana analo huyo, analo huyo. Yaani mtu ambaye anafanya kazi ya kuwekea watu maji, lakini bado neno la Bwana. Sasa unayekuja kila Jumapili unakaa hapa saa 3, saa nyingine mpaka saa 11. Neno la Bwana huna kweli? Hebu mwambie jirani yako, kwa neno la Bwana unavuka mwaka. Kwa neno la Bwana tayari umemaliza mwaka. Na umalizi kwa machozi, umalizi kwa aibu, umalizi na madeni, umalizi na aibu. Kwa jina la Yesu natabiri juu yako, mambo mema yaje juu yako, umalize vizuri mwishoni kwa jina la Yesu. Nguvu ya mabadiliko ije maishani mwako, nguvu ya mageuzi ije maishani mwako. Uliokosa miaka mingi, mwaka huu umalize nayo kwa jina la Yesu. Nazifungua mbingu zako, nafungua baraka zako, nafungua hatua zako, nafungua mema yako kwa jina la Yesu. Haleluya. Ehe, ndiyo imetokea tayari. Kwa nini? Kwa sababu kama kwa maneno yako unaweza ukajifunga ukajiharibu, kwa maneno hayo umemfungulia mwenzako mlango katika jina la Yesu. Sasa tunaanza Sunday School na tunaendelea na misingi ya imani ya kanisa la ABC. Misingi ya imani ya kanisa la ABC. Na kama unakumbuka tumesha kwenda kwenye maono manne. Nilisema ya kwanza ni kumdhihirisha Yesu katika uhalisia. Ni sawa sawa? Yesu mnaikumbuka? Tunamdhihirisha Yesu kwa njia kubwa tatu. Ya kwanza tabia na mwenendo. Ni sawa? Ya pili ilikuwa ni ishara, ajabu na miujiza. Maisha yako yakijawa na miujiza, kila ukiomba Mungu anajibu, Mungu anatenda, itasababisha watu waamini ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu na unatembea na Mungu. Ni sawa? Alafu ya tatu nikasema nini? Upendo. Upendo kwa Mungu na upendo kwa watu. Maisha yako yaliyojaa upendo yatafanya watu wajue ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Ni sawa? Kwa sababu Mungu mwenyewe ni upendo. Ni sawa? Tukaja jambo la pili au maono ya pili ya kanisa la ABC ni nini? Kuwatengeneza watu, kumtengeneza jeshi la watu wenye uwezo, kumtengenezea Mungu jeshi la watu wenye uwezo wanaomwakilisha katika maeneo yote ya maisha. Ni sawa? Tukazungumza kuhusu kutengeneza, tukazungumzia kuhusu uwezo, tukazungumza kuhusu maeneo yote ya maisha na tukaongelea kuhusu kumwakilisha Mungu. Ni sawa? Lakini jambo la tatu, kuandaa watu kwa ajili ya uzima wa milele na nini? Na ujio wa pili wa Yesu Kristo. Ni sawa? Tukazungumza kwamba kuna moja kati ya njia ya kuandaa watu kwa ajili ya uzima wa milele ni aina ya injili wanayohubiriwa inayosababisha waokolewe. Mtu akiokoka kwa injili sio kwa sahihi, maana yake hata wokovu atakaoishi sio wokovu sahihi. Kwa mfano, mtu alikuja akaambiwa njoo kanisani kwetu utazaa, njoo kanisani kwetu utapata gari, utafanikiwa. Watu wanashuhudia, wanauza. Kwa hiyo akaokoka ili auze, duka lake lianze kuuza. Huyu mtu huwezi ukamlaumu atakapokuwa anaendelea na maisha ya dhambi, kwa sababu hajawahi kuambiwa kuhusu utakatifu, usafi, maisha yasiyokuwa na waa wala kasoro, kwa sababu aliokoka ili auze duka, duka lake liuze. Kwa hiyo yeye hana kosa, mwenye kosa ni aliyemhubiria.
Mfano, mtu akamwambia, unajua wewe unavyoteseka hivi, unavyoumwaumwa, ungekuwa unasali kanisani kwetu ungekuwa umeshapona. Umeelewa? Kwa hiyo akaja ili apone na akapona na akaanza kusali. Akasema siwezi kutoa mguu wangu ABC kwa sababu Mungu alinitendea maajabu hapo. Kwa hiyo hakosi ibada lakini hana Yesu. Umepata kitu eh? Haya. Kwa hiyo injili ikihubiriwa vibaya inazalisha washirika walioamini vibaya. Tukawa tumejifunza tukaona kwamba injili inapaswa kulenga nini? Uzima wa milele. Kwa nini uzima wa milele? Ni kwa sababu mwisho wa siku kitakachokuwa na maana baada ya maisha haya ni uko wapi na uko wapi milele. Tunakwenda sawa sawa. Tukaona kabisa hata kama ulifanikiwa ukapiga hatua ukawa milionea, ukawa bilionea, lakini kama upo mbinguni wewe umeferi kuliko wote waliowahi kuferi. Ni sawa? Haleluya. Tunakwenda vizuri eh? Sawa. Nikasema kuna aina kadhaa za injili bandia. Tuliona kwenye kitabu cha Wagalatia sura ya ngapi? Sura ya ngapi Wagalatia? Wagalatia sura ya ngapi? Sura ya kwanza mstari wa 6 tulisoma mpaka wa 9 nafikiria wa 10. Tukaona kuna kitu kinaitwa injili ya aina sawa sawa. Yaani ukisikia kwa juujuu ni kama injili. Lakini hii injili unaweza kukuta mtu anasema njoo kwa Yesu utatajirika, njoo kwa Yesu utafanikiwa, njoo kwa Yesu utakuwa milionea, kwa Yesu utajiri upo, kwa Yesu magari yapo. Lakini ukiangalia kwa haraka ni kweli kwa Yesu yapo, lakini hiyo sio yenyewe. Ni sawa na mtu anayekuambia hivi, karibu uajiriwe kwenye kampuni yetu, utapewa nyumba ya kukaa, utakuwa unapewa usafiri wa kutoka nyumbani kuja kazini, utakuwa unapata likizo mara moja kwa mwaka. Kwa hiyo kwa sababu hiyo karibu kwenye kampuni yetu. Hiyo sio sawa. Kinachopaswa kumvuta mtu kwenye kampuni ni mambo kadhaa. Moja ni mshahara mzuri, lakini cha pili mazingira mazuri ya kuweza kufanyia kazi professional yake vizuri na kuchangia mtaji wa akili na uwezo aliopewa na Mungu. Ni sawa? Alafu hizi bonus nini ni nyongeza, ni sawa? Sasa sisi tunapohubiri injili alafu tukachukua vile vya nyongeza tukaifanya kuwa main, tukaifanya kuwa ndo vya muhimu, tunakuwa tumeferi. Tunakwenda sawa sawa. Kwa hiyo nikasema kuna aina nyingi za injili. Nikasema mojawapo ya aina ya injili ambayo ni injili ya namna nyingine ni nini? Sikusikii. Si mna notes hapo mnaibia kwa sababu mjawahi kusoma nyumbani, mliandika mkaondoka. Injili ya nini? Injili ya vitu. Nilisema hivyo. Hebu someni tena. Injili ya utajirisho. Mtu unasikia mtu anatoa shuhuda anasema namshukuru Mungu nilikuja hapa nikiwa ninatembea kwa miguu, sasa nimepata gari. Gari yenyewe sasa ni IST iliyotumika miaka 4. Yaani IST ya milioni 3 alinunua wa kwanza, ikaendeshwa mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa 4, alafu na yeye ameuziwa milioni 2. Alafu anashuhudia, anamtukuza Mungu, amepata gari. Hiyo ni gari, ni scraper. Sasa aina hiyo ya shuhuda itamfanya Bakhresa aokoke. Aina hiyo ya shuhuda itamfanya nani? Mo Dewji aseme na mimi namtaka huyu Yesu. Kwa sababu yeye hayo yote anayosema tu, labda kuna dhambi inamtesa. Kuna maisha ambayo anayaishi sirini sio sawa. Anataka suluhu ya hayo. Kila tajiri, kila maskini, kuna kitu kinamsumbua ambacho kinahitaji mkono wa Mungu. Wewe ukizungumza haya mafanikio madogo madogo hayawezi kumbadilisha wala kumsaidia, kwa sababu mwisho wa siku haya yote kuna watu wanayo lakini hawana amani. Kuna mtu hana usingizi, kuna mtu hana furaha, ana jambo alilifanya miaka 10 iliyopita, alimtoa mke wake kafara. Anataka sasa kila akiwaza moyo unauma, ajui, anaamini Mungu hawezi kumsamehe tena. Alipaswa kusikia kuhusu nguvu ya Yesu kusamehe na kubadilisha. Sio kama unanisikia? Kwa hiyo kuna vitu vingine sio injili, ni marupurupu, ni nyongeza za injili, na hayo yote mtazidishiwa. Sisi ndo tunayafanya, na hayo yote ndo namba 1. Tunakwenda sawa sawa. Haya, tukazungumza aina nyingine ya injili, ni injili ya neema batili inayokutia moyo katika dhambi. Neema batili inayokutia moyo katika dhambi. Kitabu cha Yuda sura ya kwanza mstari wa 3 hadi wa 5. Yuda sura ya kwanza mstari wa 3 hadi wa 5. Maandiko yanasema, nami nilipokuwa nikifanya bidii kuwaandikia, naliona vema kuwaandikia ili kuwaonya ya kwamba muishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Kwa maana kuna watu wamejiingiza kwa siri, Wamejifanya na wao ni wachungaji, na wao ni watumishi wa Mungu, lakini wanaibadilisha neema ya Mungu kuwa ufisadi. Hujawahi kusikia kuna mtu mmoja nilimsikia anahubiri anasema duniani hakuna dhambi. Wewe ukizungumzia dhambi Mungu anakushangaa. Hakuna dhambi duniani. Ukisema baba nimekosea, anasema huyu anaongea vitu gani? Anaitwa mzee wa neema huyo jamaa. Anakuambia dhambi hazipo duniani tena. Kama hazipo maana yake hakuna anayepaswa kuhukumiwa na Mungu, ni muongo sasa. Sio kama unanielewa. Dhambi zipo. Dhambi zipo, ila kuna Yesu anayewabadilisha watenda dhambi, na kuna Yesu anayewapa watu nguvu ya kushinda dhambi. Sema tena amen. Kwa hiyo dhambi ipo, na dhambi ndio sababu kubwa ya Yesu kuja duniani. Mathayo 1:21 maandiko yanasema kabisa ya kwamba jina lake ataitwa Yesu, kwa maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Hakuna dhambi, hakuna haja ya Yesu. Umenisikia vizuri? Dhambi zipo, ila ukisema umeokoka alafu unaendelea na maisha ya dhambi kwa sababu tu Yesu alimaliza, Yesu alishayaondoa, Yesu alitukamilisha, alafu uliyekamilishwa unaishi kama aliyebomoka, aliyebomonyoka, unakuwa unadanganya. Ukisema Yesu alitukamilisha, Yesu alitugeuza, Yesu alitupa ushindi, Yesu ametukamilisha kwa toleo moja, maana yake tunachokitaka baada ya hapo, tukikagua maisha yako, tukagua mwenendo wako, unaonekana sawa na mtu aliyekamilishwa. Aliyekamilishwa maana yake ni asiyekuwa na kasoro. Ukitafuta sehemu yoyote uwezi ukapata cha kumshtaki. Uongo kweli? Lakini sasa wewe ukisema umekamilishwa na Yesu halafu unazini, unaiba, unatukana, una chuki ile ile, una visasi kama wasio na Yesu kabisa, utatuambiaje kuhusu Yesu sasa? Maana yake Yesu naye ni failure kama wewe. Sasa kuna neema fake. Kuna binti moja alinichekesha akasema kijana mmoja wa kiume alimfuata, wanasali kwenye fellowship yao. Kwa hiyo yupo tu na yeye ameokoka, watu wameokoka. Kwa hiyo akamfuata akasema amempenda, anaomba waanze mahusiano kuelekea ndoa. Wakaanza wakaenda kama ndani ya miezi miwili yule kijana akamwambia, mimi ninaomba unikubalie tulale pamoja, tushiriki tendo la ndoa nje ya ndoa, tuzini. Ila aliitwa uzinzi kule kwao. Huyu ndugu yule dada akasema haiwezekani, tumeokoka. Maandiko yanasema wazi Mariamu na Yusufu walikuwa wameposana. Tena wewe hawajaposana, tuko kwenye kuchunguzana tu hapa. Lakini walikuwa hawajakaribiana, hawajagusana. Ndo standard za utakatifu. Zinaa haitajwe kwenu. Huyu ndugu akasema tatizo lako ni kwamba hujasoma maandiko. Maandiko yanasemaje? Warumi 8:34-37, kitu gani kitatenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu? Je, ni uchi? Je, ni uchi? Je, ni uchi? Sema je ni uchi. Maana hakuna nawe zina akiwa amevaa nguo. Je, ni uchi? Akasema hata uchi hawezi kututenga na Mungu. Mungu alishatupenda sana akamtuma Yesu, hata ungezini haibadilishi lolote. Kwa hiyo wewe una shida ni kwamba una urokole wa kizamani. Hata ungekuwa ni wewe ukaambiwa hivyo unaweza ukaelewa kweli. Yaani hata tuachane na kwamba wewe sio mchungaji wala nani. Yaani mtu anakuambia kwamba kuzini ni sawa, wala haiondoi kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Wewe unaweza ukaelewa. Kwa hiyo akasema hakuna kitu cha kutenga na upendo wa Mungu. Yule binti akanifuata akasema, baba ni kweli? Kaambia umeangukia kwenye mikono ya mnyang'anyi. Maandiko yanasema mtu mmoja alikuwa akiteremka kuelekea Yerusalemu, akaangukia kwenye mikono ya wanyang'anyi, wakampiga, wakamwacha roho ikiwa inakaribia kuondoka. Sasa kuna mtu unaweza ukaangukia kwenye, ukafikiri umekutana na mtu aliyeokoka, kumbe umeangukia kwenye mkono wa mnyang'anyi. Shida sio shalom shalom, nasali huduma sijui ya nini nini na urejesho, si nasali kanisa fulani fulani sijui. Siku hizi mambo yamebadilika. Sio kila anayesema shalom na anajua maandiko ameokoka. Siku hizi watu wanajua maandiko hadi wapotoshaji. Umenisikia vizuri? Yeyote asiyeamini kwenye utakatifu, asiyeamini kwenye kujitunza mbali na dhambi, asiyeamini kwenye maisha makamilifu, asiyeamini kwenye kutembea kama Yesu anavyoishi, huyo mtu hajaokoka. Wokovu wa kweli, hata kama mtu anasuasua, kuna maeneo bado anakwama, lakini hatetei dhambi. Hata kama kuna eneo bado ana udhaifu, lakini hatetei dhambi.
Ukiona mtu anatetea anasema unajua tumevaa mwili, sisi ni watu tu, Mungu anajua. Huyu sio, huyu hajaokoka. Kila mtu aliyeokoka hata akikosea inamuuma. Kila mtu aliyeokoka hata akitenda dhambi hawezi kucheka, analia. Kigezo kwamba mtu ameokoka, unaona na msimamo wake kuhusu utakatifu, msimamo wake kuhusu usafi, maisha yasiyokuwa na waa, maisha yasiyokuwa na ujanja ujanja. Hicho ndio kipimo. Una girlfriend anakuambia unaweza ukaja ukalala kwangu haina shida. Alafu na ameokoka ndo anaongozaga maombi kanisani kwangu. Au boyfriend anakuambia wala haina shida, nakuja tutakaa tunaongea ongea, ikifika saa 6 nitaondoka. Tangu saa 12 jioni yuko na wewe sasa nyumbani kwako, chumbani kwako. Baadaye ukija kusema alinikamata kwa nguvu. Kwa nguvu wapi? Hakuwa na nguvu pale. Pale kulikuwa na makubaliano, ila mmoja ameonyesha vitendo, mwingine anafanya matendo, mwingine yuko tayari kwa lolote. Naongea na mtu. Mtu yote ambaye anacheka cheka na dhambi hajakutana na neema ya Mungu. Neema ya Mungu inashughulika na dhambi. Tito sura ya 2 mstari wa 11. Tito 2:11. Tito 2:11. Maandiko yanasema namna hii: kwa maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha. Sema mwalimu neema. Sema tena mwalimu neema. Yatufundisha kukataa ubaya wa kila namna, sio baadhi ya mambo. Ubaya wa na nini? Na tamaa za kidunia, ili tupate kuishi maisha ya haki na usafi na utauwa katika dunia hii ya sasa, sio mbinguni, hapa hapa. Sema hapa hapa. Ndio, hiyo ndo neema ya Mungu sasa. Inamfundisha mtu kuchukia dhambi, inamfundisha mtu kutopenda maisha yasiyofaa, inamfundisha mtu kutopenda njia za ujanja ujanja, maisha yasiyo na utukufu. Mashemasi, mnafanya kazi gani sasa kama watoto wanaweza kuongea nikiwa naongea? Hamjui kupiga makwenzi? Piga mpaka mama yake amhurumie. Tuendelee. Maandiko yanasema ujinga umefungwa katika moyo wa mtoto, bali fimbo ya maonyo itafanyaje? Itauondoa. Au wewe unaniwekea tu hapo vizuri, unasema fulani alikuwa anaongea na mchapa mbele ya kanisa. Sisi tulikuwa tunachapwa na mchungaji, alikuwa mtata mchungaji wetu, ndio maana unatuona tuko hivi. Mtoto anaongea kanisani, ameshindwa kuongea kwenye daradara, maneno yakaisha. Mtoto pekee anayepaswa kuongea ni anayenyonya, maana huyo hajajua jema na baya. Ila wengine wote mmenyamaza, maana yake mna akili zenu nzuri. Sawa, tukaongea cha mwisho kwenye nani wiki iliyopita kwamba moja kati ya malengo ya kanisa hili au moja kati ya sababu ya Mungu kuanzisha ABC ni ili kuwa kioo katikati ya makanisa katika siku za mwisho. Makanisa mengi nilikwambia eneo la ibada wamekwaya, ibada zimebaki kuwa maigizo. Mtu anasema ninawahi ibada ya kwanza. Ibada ya kwanza unajua saa ngapi? Saa 12 mpaka saa 1:30. Ili akitoka akaangalie series zake, akaangalie movie, amejaza movie. Kwa hiyo anataka atie kama ushahidi tu, yani kwamba na mimi Jumapili nilifanyaje? Nilisali, lakini kutoka ndani wala hakuna ibada, hana ibada. Kumbe hiyo Jumapili anataka akamtembelee jirani yake. Si kama unanisikia vizuri? Anataka akawatembelee watu, sio akatumia hiyo siku kufua. Atafua masaa 3, lakini kanisani amekaa saa 1. Maana yake Mungu wake ni nguo. Anataka kwenda kwenye kikao cha vikoba, wanavunja kikoba. Mkutano wa Isa unafanyika Jumapili, watakaa masaa 3. Wanawapa ripoti ya mwaka mzima, pumba nyingi nyingi. Lakini ibadani saa 1, ibada inakwenda express. Nikakwambia haya mambo sio Mungu aliyoyataka. Nikakwambia Yesu aliwahi kufundisha kwenye Yohana sura ya 6 siku 3 mfululizo. Sema siku 3 mfululizo. Hakuna break ya chakula. Wanapiga asubuhi mpaka usiku unaingia, Yesu anaendelea kugonga tu shule. Sijui alikuwa wasinzii, sijui alikuwa anawapa saa 1 la mapumziko. Siku 3, siku ya 3 ndo kidogo, haikuwa mfungo wala haikuwa kambi kama ambayo tutafanya kuanzia Alhamisi ijayo. Ilikuwa ni ibada, yani ibada Yesu, Mwalimu Yesu anafundisha semina ya dharura. Hajaitangaza kokote, watu wamekuja kuhudhuria tu, wanafikiri baada ya muda tutarudi nyumbani. Siku 3 mpaka wanafunzi wakaanza kuona njaa. Yohana sura 6 hii. Kwa hiyo Yesu Ndo akafanya ule muujiza wa kuwapa chakula. Sisi kukaa masaa mawili matatu, kuna makanisa ukienda ukaalikwa kuhubiri, ukizidisha tu hata dakika 10 unaletewa kikaratasi madhabahuni, kimemo kimeandikwa, mtumishi, muda umeisha. Mimi nikienda makanisa ya hivyo, ninachokifanya nasema wala msijali mchungaji, tutamaliza on time. Naita wagonjwa kwanza, wale wote ambao wana pressure na unajua unayo, una kisukari, una pumu, una hasas, una HIV, una kansa, una ugonjwa wote ambao unatiba kibinadamu, pita mbele. Wanakuja. Kwa ninapomgusa wa kwanza akaenda chini, wa pili pepo zikalipuka, mzee wa kanisa pepo zinatoka, watatu, wa nne. Kwa nikianza kuongea wanajua huyu mtu atakuwa anajua. Miaka yote tumekaa na mchungaji sijawahi kuanguka na pepo, huyu atakuwa anajua. Kwa nikianza kuongea masaa matatu, bila nguvu za Mungu watu hawakusikilizi. Sasa na watu wamechoka kwa sababu mchungaji akipanda anaanza kupiga story. Unajua ile suti yangu ya kijani ile nilipewa Ubelgiji, na kile kiatu cha mke wangu kile chekundu mnakumbuka? Sasa pale wa Hispaniola ndo alinipatia. Watu wamekuja kusikia story zako za Hispania na nini na Ubelgiji hapo. Mwaka 82 nilipokuwa chuo. Hii inatusaidia nini 2021? Naongea na mtu mdani. Neno la Mungu ni jingi humu kwenye Biblia ambako unapata muda wa kuongea vitu visivyokuwepo. Kwa hiyo watu wanachoshwa, wanachoshwa. Makanisa yanakuwa yanaboa. Unanielewa? Ehe. Kwa hiyo hata kama ibada zikiwa fupi ni sawa tu. Mchungaji mwenyewe hana ujumbe. Wiki nzima alikuwa anashinda kwenye TV. Anaangalia goli la Simba, goli la pili la Geita lilikuwa halali au sio halali. Alisukuma kusukuma, yani ndio hiyo wiki nzima amewaza hayo tu. Anajibizana mashabiki wa Yanga, ni nyie Faisal Toto kuangushwa, alijiangusha. Huyo mchungaji ataongea nini kanisani? Hana neno. Sasa kuna mambo kama hayo kwenye eneo la ibada. Watu wanafika muda wa kuabudu, mtu anakuambia sasa watu wa kusifu na kuabudu mtakuja muabudu kwa kifupi, wakati mtumishi wa Mungu anasogea kwa sema kuabudu kwa kifupi, kwa dakika 2-3 express, ili mtumishi wa Mungu anapokusogea. Kwa hiyo wakati biti linaanza, wewe ni Alfa na Omega, mtumishi anainuliwa, anakuja kushika maiki hapa. Kabla kama ni mchungaji kiongozi anakuwa na maiki yake huko, anaanza maombi, anaingilia wimbo katika jina la Yesu. Baba sema na sisi. Amen. Asante watu wa kusifu na kuabudu, asante. Karibu mtumishi wa Mungu. Dakika 3 ameshaabudu Mungu. Lakini kumbuka ametoka nyumbani, anasema tunakwenda kuabudu. Tunakwenda kumwabudu Mungu leo. Umetoka nyumbani, moja kati ya ajenda ya muhimu unayokuja kuifanya leo ni kumwabudu Mungu na sio kufanya kitu kingine. Ajenda kubwa kuliko zote ya muhimu ni kumwabudu nani? Mungu anapokuwa anazungumza na wewe kwa neno, sio yeye anaingiza, unaingiza wewe, yeye haingizi. Muda pekee ambao Mungu anaingiza kitu ni muda wa kusifu na kuabudu. Nisikilize vizuri nikupe siri. Muda wa kusifu na kuabudu ndio muda pekee ambao Mungu anapata kitu. Kwenye neno Mungu hapati kitu, ni yeye anasema na wewe, yeye ni neno. Sio, umenielewa? Wakati wa sadaka usio kusema Mungu anapata, unapata wewe kwa sababu unachopanda utavuna. Mungu hapati, wewe ndio unaipata. Umejiokoa, umejisaidia, umewekeza akiba itakayokufaa kwa wakati ujao. Kwa hiyo Mungu hajapata, wewe ndio umepata kwenye utoaji. Matangazo ya ujenzi wa kanisa lenu Mungu hajapata, ninyi ndio mtapigwa na mvua na jua. Umeelewa eh? Kwa hiyo hakuna kitu ambacho Mungu anapata zaidi ya wakati wa kusifu na kuabudu. Ndio maana tunatamani iwe walau hata saa moja mawili ikiwezekana, hata kama ni siku nzima. Kuna siku tunabadilisha, hakuna neno, ni kuabudu tu. Mungu hajapata ibada muda wa kutosha. Hivi unaelewa kwamba Yesu alipokuja alisema saa ipo na saa inakuja ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Yesu hakusema kwa maana Baba anatafuta wahubiri wazuri. Yesu hakusema kwa kuwa Baba anatafuta walimu wa neno wazuri. Yesu hakusema kwa kuwa Baba anatafuta wainjilisti wanaonyosha rura. Alisema hivyo? Au waonaji, manabii. Yesu alisema Mungu anatafuta watu watakaomwabudu katika roho na kweli, kwa sababu Bwana Baba anawatafuta watu kama Mungu ana uhaba wa watu wanaoweza kufungua mioyo yao mbele za Mungu. Mungu makanisani ana mabosi.
Kuna mchungaji ambaye makofi anayopiga hata mbu hafi. Makofi kwa Yesu. Huko anaongea na mke wake, zile dagaa umezikumbuka kuziweka kwenye friji. Kumkuta mchungaji anacheza warao hata hivi kidogo. Hata warao kajasho kambali kakatoka kale kambali. Huwezi. Kitambi kikubwa. Washirika ndo kabisa wanashangaa wanaoabudu. Wanasema, analia nini? Analiaje? Inawezekanaje akalia? Amepigwa? Hao ni washirika sasa. Wakati huo ndio ulikuwa ni muda wa kuachia moyo wako mbele za Mungu. Ilikuwa ni nafasi ya peke yako ya kumwambia Mungu, wiki nzima sikupata muda wa utulivu kama huu. Wiki nzima sikupata nafasi. Kuna wakati unaweza ukajaribu kuabudu peke yako dakika 5, maneno yanaisha. Sio kwamba una sababu ya kumwabudu, lakini huwezi peke yako. Ukija kama hapa kunakuwa na roho ya ibada. Kwa hiyo huo ndio ulikuwa ni muda wa kunufaika na uwepo wa Mungu wa jumla. Walipo wawili watatu. Ulikuwa ndo nafasi. Kumbuka Yesu alishatuhakikishia kwamba alipo wawili watatu kwa ajili ya jina lake yupo. Kwa hiyo maana yake inawezekana ukiwa nyumbani unaweza ukawa na wasiwasi kwamba yupo au hayupo. Ila tukishakuwa wawili watatu tuliomaanisha tayari yupo. Kwa hiyo ilikuwa ni nafasi yako ya kumwambia Mungu, hujawahi kuona moyo wangu. Hujawahi kunifurahia. Leo nataka nikufurahishe. Huo ndio muda unaitwa muda wa kusifu na nini? Na kuabudu. Kama ni sifa, usiimbe tu wimbo ametenda mema huyu Yesu. No, usiimbe tu ili kumuitikia mtu. Yaani iwe ni wewe unawaza wiki nzima sijafa. Wiki nzima sijapata ajali. Wiki nzima sijaibiwa simu zangu kama nilivyokuwa nikiibiwa miaka 10 iliyopita. Nilikuwa kila muda nabadilisha simu kwa sababu zinaibiwa kweli kweli. Siku hizi ukumbuke hata mara ya mwisho kuibiwa simu. Tangu umekuja hapa. Ila ulikuwa unaibiwa simu, huwezi kumaliza simu miezi 6 peke yako, unakuwa ushaibiwa au imeharibika, umeshanunua simu nyingine. Sasa hivi una simu yako fulani ina mwaka mmoja na nusu haijaguswa. Wala uwazi wala uweki mkoba huku ukaubana hivi kama zamani. Mungu anautunza tu kwa namna yake. Vitu vinakwenda, mambo yanakwenda, uumwi mara ya mwisho kulazwa ukumbuki. Lakini unajua kuna wakati ulikuwa na UTI sugu isiyosikia dawa. Unamaliza dozi ukipima unayo. Ila ukija mbele za Mungu ametenda mema, unaimba ili kumfurahisha mwitikiaji. Jamani, tujitahidi mpaka waimbaji wanabidi waanze kutumia mbinu za kisanii. Mikono juu, mikono juu, mikono juu kwa Yesu, mikono juu, mikono juu. Wewe. Imekuwa nani? Imekuwa show ya Diamond. Kila mmoja kama ni mikono unainua kwa sababu unajua ni muda wangu. Ukitaka kuabudu Mungu na kumsifu Mungu vizuri, unajiweka kwenye kachumba ka peke yako ingawa kuna watu. Hao wote uwaone, unabaki wewe na Mungu. Ni muda wa kuokota marks za bure na points za bure. Tunaziita points za mezani. Ndio muda wa kuokota points za mezani. Kuna mtu ananielewa vizuri? Machozi yakitoka ni ya kwangu mbele za Bwana. Kamasi zikitoka ni za kwangu mbele ya Bwana. Kwanza azimtishi yeye ndo aliyeziweka. Machozi yakitoka anayefahamu. Biblia inasema yeye katika siku zake za mwili alimtolea yeye awezaye kumuokoa machozi. Kilio, machozi na kulia sana. Na kulia sana. Kama Yesu alilia, wewe ni nani usilie? Kama Yesu alikuwa mnyenyekevu anaweza akagaragara chini, wewe ni nani? Una kakoti ka shilingi 100,000 unashinda kugaragara chini. Wenye suti ya milioni 1 wafanyaje sasa? Au saa nyingine unakanguka umekatungua kule nani Karume kwenye mtumba, kashati fulani kamtumba kazuri umekanyoosha ka 3,000. Unaogopa kulala chini. Sasa tumeshawekea vigae. Unasikia kabisa moyoni nipige magoti niinue mikono, ila unasema watanionaje? Mume wangu yuko hapa leo. Anyway, kwa hiyo mambo mengi yameingiliwa makanisani. Hakuna utulivu, hakuna ibada ya kweli. Kuna maigizo na usanii usanii. Unakuta sasa watu inabidi waweke mbinu na mikakati fulani ya kuwavutia watu. Kwa mtu anasema leo tunakwenda 7. Haya wale wanaolipenda 7 la Yesu, la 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 la. Hey! Hapo ni ibadani ujue. Yakobo hey! Kamshika malaika tanda da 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 da. Kwa hiyo mtu aabudu wala afanye nini, anakumbuka 7 alivyokuwa anachezaga twanga pepeta.
Na alikuwa anapendaga ya mambo. Sasa wanaanza kulia enu, sasa wanaanza kulia enu, enu, tufungulie sasa. Kwa hiyo wanakukumbusha Misri. Hakuna ibada. Mtu ambaye amekuja kumwabudu Mungu, hata wasipoweka beat, hata wasipoimba utaimba. Hata kama wimbo uelewi utanena kwa lugha. Ni kati yako na nani? Kati yako na nani tena? Sasa kuna mtu ananielewa ninachosema? Ibada imepotea, ndio maana Mungu anasema watu wananiabudu kwa midomo yao tu, lakini mioyo yao, shida iko kwenye moyo. Moyo haupo kanisani. Kwa mfano ni muda wa neno, imefika saa 9:30 bado neno linaendelea, na huku nakumbuka kuna mechi ya Simba na Red Arrows saa 10 kamili. Na ulitaka ukaiangalie, huna uhakika kama Simba yenu italinda magoli. Unaelewa eh? Kwa hiyo kuna wakati unasikia hilo, unasikia kelele kule, sijui lenyewe limeingia hapo, si imefungwa. Unapaswa kufika mahali, ufike mahali wakifungwa wamefungwa wao. Tukishinda sisi Simba tumeshinda, ila wakifungwa ni wachezaji na makocha. Hivi unajua usipokuwa na nidhamu unaweza ukajikuta unaanza kuangalia matokeo wameshafunga ukiwa ibadani. Kuna mtu ananielewa anachosema? Yesu apewe sifa. Okay, nilisema watu wanamwabudu Mungu kwa midomo. Mathayo 15:8. Tafadhali andika hilo andiko. Mungu ana malalamiko. Imagine Mungu na umungu wake hana malalamiko ya kwamba watu wanamwabudu kwa midomo tu na mioyo yao haimaanishi wanachokiimba mdomoni. Watoto mnaweza mkiona wamekaa vizuri, mnaweza mkawaweka tu upande mmoja watu wakae vizuri. Si wana viti vyao vidogo vile, waletee viti vile vidogo wakae huko katikati kama vipo. Nani Nicholas. Tunakwenda vizuri eh? Okay? Iko vizuri, sijui shida ya simu. Simu ndio haina ubora. Sawa. Okay. Kwa hiyo Mungu ana malalamiko ya kwamba watu wanamwabudu kwa nini? Kwa midomo tu, ila mioyo yao iko no, wanamwabudu kwa midomo ila mioyo iko. Kwa hiyo malalamiko ya Mungu sasa. Yes. Okay. Sawa. Kwa hiyo nikasema kwenye eneo la ibada kuna changamoto kuanzia kwenye muda wa neno. Makanisa mengi hayana muda wa kutosha wa neno. Yaani watu wanakuwa wanafanya ili wamalize waende nyumbani. Lakini cha pili nikasema mbali ya muda wa neno, hata muda wa kusifu na kuabudu nao umekuwa limited. Matukio yote ya kiroho yamekuwa changamoto, hayafanyiki kwa ustadi na kwa muda wa kutosha. Kwa hiyo sisi moja kati ya ajenda ambayo Mungu ametupa ni kurudisha msingi na heshima ya Mungu. Tunakwenda sawa sawa. Nilikuwa naongea na rafiki yangu mmoja akaniambia wakati wanaanza kanisa la Full Gospel Bible Fellowship walikuwa wanaweza, Askofu Kakobe akawaita akasema Ijumaa kila mmoja awe hapa asubuhi. Tunalala hapa siku tatu. Tunajifunza neno siku tatu. Hauruhusiwi kutoa udhuru kwamba si mnajua na nini na nini. Ukifanya hivyo maana yake wewe una roho ya kuipenda dunia. Jiulize sasa. Hapa nikisema kambi ya Alhamisi ya retreat tunaanza, unaanza kutusumbua hapa. Unajua nitakuwa kazini. Haya. Roho ya kuipenda dunia. Hiyo ukipata muda waliochaguliwa kwenda na timu ya taifa kushangilia Mauritius bure, na wewe jina lako limo, unakwenda na timu ya taifa siku tatu. Hata akisema kwa gharama ya kuchanjwa. Uko tayari? Unakuja kugundua mioyo yetu haimaanishi kile tunachokisema mdomoni. Watu wengi tunasema tofauti na tunavyomaanisha ndani ya mioyo. Naongea na watu ndani. Haleluya kwa Bwana Yesu. Sasa Leo nataka nizungumzie utume wa kanisa la ABC. Utume maana yake ni apostolic mission. Apostolic mission. Utume wa kanisa la ABC. Mungu ametutuma kufanya nini? Ukiondoa yale maono, maono ni picha kubwa ambayo inapaswa kuvunja vunja vipande na unaitwa utume, mission. Utume wa kanisa la ABC, moja, kuhubiri injili ya uzima wa milele kwa kila kiumbe. Utume tulionao sisi kama ABC, wa kwanza ni kuhubiri injili ya uzima wa milele kwa kila kiumbe. Sisi ndio mission yetu kama kanisa la ABC. Injili gani? Ya uzima wa milele. Injili ya uzima wa milele kwa kila kiumbe. That's our number one mission. To preach the gospel of eternal life to every creature. Na hiyo siwezi kurudia kwa sababu tulisema kwenye kipengele cha maono. Tukaona Yesu alikuwa anahubiri ya kwamba amwaminie hatapotea bali atakuwa na nini? Uzima wa milele. Kwa hiyo ndio maana utasikia, kama umewahi kusikia redioni au umewahi kuangalia kipindi cha saa ya Injili kile cha TV hii, utakuwa unaona aina ya kuhubiri ya kwangu ni tofauti na ya Mwamposa, ni tofauti na ya Kuhani Musa, ni tofauti na ya nani tena, haya wahubiri wengine unawafahamu. Kwa nini? Kwa sababu sisi tumetumwa roho za watu, hatujatumwa kuwadanganya watu na kuwapotezea muda. Tunataka mtu aokoke, roho yake ipone na tishio la hukumu ya Mungu. Haya mengine yote, haya mengine atayakuta kanisani. Kadri anavyojaa neno, kadri anavyofurika Mungu, kadri anavyokuwa mtu wa maombi, mifungo, mikesha, mtu wa kukaa katika maarifa na siri za Mungu. Mengine yote haya ambayo wengine ndo wanakuitia akiwa ya kwanza, yanakuja hata bila maombi. Ayubu 22:21 anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyofanyaje? Yatakavyotafutwa, yatakavyoombewa, yatakavyotolewa sadaka. Ukiona mema unayatafuta kwa sadaka, kwa nini? Ni ushahidi ya kwamba hujui, hujamjua Mungu. Watu wote wanaomjua Mungu, Mungu anashughulika na mambo yao. Biblia inasema jishughulisha na mambo yangu nami nitajishughulisha na ya kwako. Ndio utaratibu wa Mungu, anajishughulisha sana na mambo yetu. Yaani kabla hujamwambia Mungu shughulika, yeye anashughulika, anajua ni wajibu wake. Asipofanya watamtukana, watasema ni baba asiyetunza familia. Baba yako wa mbinguni anajua unayahitaji hayo. Ndio Yesu alivyosema kwenye Mathayo 6 kuanzia mstari wa 25 hadi 33. Mathayo 6:25 hadi 33. Kwa hiyo sisi tunahubiri injili inayolenga kuokoa roho za watu. Ndio maana kwa sababu hiyo tuna watu walikuwa ni mashoga wamebadilika. Tuna watu walikuwa wanajiuza barabarani, yani yule anayepanga kabisa foleni, hey, wamebadilika kwa sababu hatujawahubiria kwamba njoo kwa Yesu akupe mtaji, njoo kwa Yesu upate muujiza wa pesa. Tuliwahubiria njoo kwa Yesu akufanye kuwa kiumbe kipya. Kwa hiyo ndio utume wetu. Hatuwezi compromise tukahubiri injili nyingine. Kwa hiyo ninakuomba, yani hata kama una jirani yako, kama umeshindwa kumhubiria injili ya uzima milele direct, mkaribishe tu aje asikie mwenyewe, kuliko kwanza kumwambia unajua una matatizo na mume wako, ukija kwa Yesu ndoa yako itapona. Acha hayo mambo. Waache wanaotangaza marupurupu watangaze, sisi hatufanyi hivyo. Hii inakusaidia kuwa na washirika ambao wako committed, kuwa na watu ambao wanaweza kuitunza imani katikati ya changamoto zote. Tunapokwenda, kama ikafika mahali mpinga Kristo akafunuliwa kabla Yesu hajarudi, kuna watu wengi wataacha wokovu kwa sababu ya mateso na vurugu ambazo tutakuwa tunawekewa na watu wa dunia hii, kwa sababu ya ili tuiache imani tufuate dunia. Sasa mtu aliyekuja kwa Yesu kwa sababu ya mme au mke ataweza kuhimili mpinga Kristo akisema tunakata sikio moja wiki hii? Ataweza? Hujajua utakachokipata mwisho wa maisha haya, unafikiri uko tayari kutoa mguu wako ukate? Kwa hiyo lazima mtu ahubiriwe injili sahihi ya uzima wa milele, ya kwamba nikifumba macho hapa nafumbua katika umilele pamoja na Bwana. Umenisikia vizuri? Hiyo ndo namba moja kabisa kwenye utume wetu. Namba mbili ni kuzalisha wanafunzi wa Yesu wenye matokeo kwenye kila eneo la maisha. Kuzalisha wanafunzi wa Yesu wenye matokeo kwenye kila eneo la nini? La maisha. Nisikilize. Hapa wote hatuwezi kuwa wachungaji. Wote hapa hatuwezi kuwa walimu wa neno la Mungu. Wote hatuwezi kuwa manabii na mitume wala wainjilisti wote humu ndani.
Lakini kuna wengine, Mungu wewe eneo lako alilokuitia ni biashara. Tunataka umwakilishe Mungu kwenye biashara vizuri. Ukwepi kodi, utoi rushwa, utumii ilizi, na bado unafanyaje? Unafanikiwa. Halafu watu wanasema tunataka hicho kinachokupa mafanikio. Tunataka huyo mganga wako, unawaambia ni Yesu. Umenisikia vizuri? Kwenye kitabu cha Ezekieli 8:23, Ezekieli 8:23, maandiko yanasema katika siku hizo za mwisho watu 10 watashika nguo ya mtu mmoja Myahudi. Hilo neno Myahudi ni lugha ya wakati huo, ni mtu mmoja aliyeokoka. Wakisema tupeleke kwa Mungu wako. Hayo ndio malengo. Tunatengeneza kanisa ambalo watu 10 watakuwa wanakushika, wanakuambia performance ulionayo, unasoma kidogo, sisi tunakesha.